Katika maisha yetu ambayo tunaishi, kuna changamoto nyingi sana ambazo tunapitia. Kuna changamoto katika maisha, kuna changamoto katika kazi, pia kuna changamoto katika ndoa. Lakini siku ya leo nataka tujifunze kuhusu changamoto katika ndoa. Ukija ukiangalia ndoa nyingi sana zinapitia katika changamoto, na ukija ukiangalia kuna ndoa nyingi sana ambazo zinavunjika. Kwa hiyo kuna sababu nyingi sana ambazo zinasababisha ndoa kuvunjika. Lakini siku ya leo nataka tujifunze kuhusu sababu tatu zinazosababisha ndoa kuvunjika. Sababu ya kwanza ni wanandoa kutosimama katika nafasi zao. Kwa hiyo ili ndoa iweze kwenda mbali ama ili ndoa iweze kusogea na kwenda mbali zaidi, inabidi kila mwanandoa inabidi asimame katika nafasi yake. Kwa hiyo kuna mahali ambapo mwanamke anatoka katika nafasi yake, anasimama katika nafasi ya mwanaume, na mwanaume anasimama katika nafasi yake. Moja kwa moja ndoa haiwezi kwenda. Kwa hiyo ili ndoa iweze kwenda, inabidi mwanamke asimame kwenye nafasi yake na mwanaume asimame kwenye nafasi yake. Kwa hiyo mwanaume akisimama kwenye nafasi ya mwanamke na mwanamke akasimama kwenye nafasi ya mwanaume, hiyo ndoa haitaweza kwenda. Ni sawasawa tairi za gari zikakaa kwenye sehemu ya vioo na vioo vikakaa kwenye sehemu za matairi, hilo gari halitaweza kwenda. Kwa hiyo wanandoa, mwanamke rudi katika nafasi yako na mwanaume rudi katika nafasi yako, utasababisha ndoa yako isogee mbele. Lakini kama utasimama kwenye nafasi ambayo sio ya kwako, hiyo ndoa ni lazima tu itavunjika. Sababu ya pili ni wanandoa kukosa busara.